Bwana, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu, ili uendelee kutazama video zetu, tunakukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yako pendwa ya OG Family TV ili tukujuza habari nyingi ambazo zinahusu burudani, michezo, afya na mengineyo. Asante.
Habari ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha OG Family TV. Ungana na mtangazaji wako naitwa OG. Basi nikujuze tu moja kwa moja katika nakala yetu fupi ambayo tumekuandalia siku ya leo. Basi niweze moja kwa moja kueleza kwamba je, utajuaje kama umepata mtoto mapacha? Basi nataka nikuelezee dalili ambazo wewe utaweza kugundua kwamba inawezekana unaweza kupata watoto mapacha kabla hujaenda kufanya vipimo zaidi. Basi moja kwa moja tujue kwamba kiwango cha homoni ambayo inasababisha kuongezeka kwa kiwango cha magonjwa ya asubuhi katika kipindi cha wiki 2 za kwanza za ujauzito. Wakati mwingine unaweza ukapata ugonjwa wa asubuhi ambao unajulikana kama ni hyperemesis gravidarum kitaalamu zaidi, au unaweza ukawa unasikia kichefuchefu. Basi ujauzito wa mapacha unaleta uchovu sana, una kulala na kujisikia vibaya kwa wiki 2 au 3 za mwanzo za ujauzito. Pia tukumbuke kwamba kulisha watoto wawili inahitaji usingizi mzito na vyakula vya kutosha kwa ajili ya kukuza watoto vizuri. Basi mfuko wa uzazi huwa mkubwa kwa sababu unabeba zaidi ya kiumbe kimoja. Hii inasababisha tumbo kuwa kubwa zaidi. Hii moja dalili wapo. Mabadiliko ya jinsi unavyojisikia ni kitu cha kawaida kwa sababu kiwango cha homoni kinaongezeka ili kuweza kustahimili ukuaji na maendeleo ya watoto. Hali hii inaonekana sana wiki 6 tangu au ujauzito, wiki 6 za ujauzito. Basi ujauzito hutambulika sana baada ya kipimo cha mkojo au damu. Baada ya kipimo hichi unaweza ukapata uhakika kama una ujauzito wa kawaida au wa mapacha. Vile vile ujauzito wa mapacha unapelekea kuwa na mistari tumboni wenye rangi iliyokolea. Tukiachana na hizo ishara mbalimbali, basi zifuatazo ni ishara za ujauzito wa mapacha. Kulingana na ishara za mwanzo ambazo unaweza kutambua, basi kuna ishara nyingine zaidi. Basi moja kwa moja kwamba wakati una ujauzito mapacha unaweza kuongezeka uzito haraka sana kuliko kubeba mtoto mmoja tu. Pia uchungu wa mara kwa mara. Pia inabidi ufanye uchunguzi wa mara kwa mara kwa daktari wako ili aweze kuelezea kama ni kweli umepata mtoto mapacha au la. Pia kusogea kwa mtoto tumboni hutokea mapema sana wakati ukiwa mjamzito mapacha kuliko mtoto yule mmoja. Kuelekea mwisho wa mwezi au miezi 3 ya kwanza, daktari anaweza kuchukua kipimo ambacho kitakuwezesha wewe kutambua au kufanya mapigo ya moyo ya mtoto. Kama umebeba mapacha utasikia mapigo ya moyo mara mbili. Basi ujauzito wa mapacha huambatana sana na kukosa pumzi. Hii ni kwa sababu ya ukuaji wa au mfuko wa uzazi unaobana mapafu, hivyo husababisha kukosa hewa. Pia nyonga kuuma ni ishara mojawapo ya uzito wa mapacha. Pia maumivu ya uzazi ni jambo la kawaida wakati wa ujauzito wa mapacha. Na pia maumivu ya mara kwa mara ya mgongo ni ishara ya kuongezeka uzito haraka. Kupata haja ndogo mara kwa mara ni jambo la kawaida wakati wa ujauzito, lakini wakati una ujauzito wa mapacha haja ndogo inaongezeka zaidi kusababisha mfuko wa uzazi unakandamiza kibofu cha mkojo, hivyo basi husababisha kupata haja ndogo mara kwa mara. Kuongezeka kwa mapigo ya moyo ni jambo lingine ambalo linaweza kukupa uhakika kwamba unatarajia mapacha. Ongezeko la damu kwenye mwili linaweza ikawa pamoja ya sababu mwili wako unahifadhi maji mara mbili zaidi wakati wa ujauzito wa kawaida, ambayo yanakusaidia kuepuka tatizo la edema. Maji yanahifadhiwa mwilini ili kurudishia yale yaliyotoka. Matunda kama matikiti maji, tofa, machungwa, mapeasi na mananasi yanasaidia kuhakikisha mwili una maji ya kutosha. Pia acha kuvuta sigara na hakikisha ulaji wa chumvi ni wa kiwango kidogo. Hivyo basi tukiachana na hayo, ishara nyingine za kuonyesha uwepo wa mapacha basi ni sawa na ujauzito wa kawaida. Pia tunajua kwamba kuna harufu ya baadhi ya vyakula itakuchefua au kufanya usikie kichefuchefu. Ujauzito wa mapacha unahitaji mzunguko mwingi wa damu kuhakikisha ukuaji bora wa watoto. Ongezeko la damu husababisha shinikizo la damu kuongezeka hasa katika mishipa ya damu. Pia matatizo ya mmeng'enyo wa chakula kama vile kuvimbiwa, tumbo kujaa gesi, kulingana na kadhalika. Basi kukosa usingizi ni kitu cha kawaida sana, hasa ukiwa na maumivu ya mgongo au ya nyonga kukata, kusikia kichefuchefu na kuchoka zaidi. Katika wiki ya 4 mpaka ya 5 ya ujauzito wa mapacha unaweza kuwa na matiti yanayowasha na kuuma. Hii kwa sababu ya mabadiliko ya homoni ndani ya mwili wako mpaka wiki ya 6. Basi pia ujauzito wa mapacha unaweza kuongezeka zaidi uwezekano wa kupata msongo wa mawazo baada ya kujifungua, kwa sababu inamchukua mama muda mrefu zaidi kubadili ratiba baada ya kujifungua. Basi nikupende kushukuru wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwenye chako pendwa cha OG Family TV. Basi ungana nami katika nakala yetu kila siku na.